Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya Sayyidi wa Maulai ya Aba Abdullah al-Husayn. Gharib ya madhlum Karbala. Ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza ma'akum wallahi fawzan adhima. Ndugu zangu, wazee wangu, mashekhe zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yeye na kizazi chake kitaharifu. Tungali tukiendelea na majlisi hizi za kukumbuka kifo cha kishahidi cha al-Imam Abu Abdullah al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Katika majlisi yetu ya mwisho tulizungumzia juu ya msimamo wa al-Imam al-Hussein alayhi salam kuhusiana na fikra kwamba haifai kumpinga mtawala muovu. Tulisema kwamba Banu Umayya walieneza fikra miongoni mwa Waislamu kwamba utawala wao ni sulta ilahia, ni utawala kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateua wao watawale Waislamu, na kwamba kuwapinga ni kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwatii wao ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema fikra hii yapingana na Qur'ani tukufu, yapingana na sunna sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu amekataa kwenye Qur'ani tusiwatii watu waovu, wala tuti'u amra almusrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Mungu amekataa. Kwa hiyo kudai kwamba ni wajibu kuwatii watawala wa Kibani Umayya wakipatia au wakikosea ni fikra ghairu qur'aniya, si fikra ya kiqur'ani wala si fikra nabawiya wala si fikra ya kisunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa alihi. Na tukasema kwamba msimamo wa Imam Hussein alayhi salam haukwenda kinyume na msimamo wa Qur'ani na haukwenda kinyume na msimamo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na tukasema kwamba kitendo cha Imam Hussein alayhi salam kutoka dhidi ya Yazid ibn Muawiya yaonyesha kwamba Imam Hussein alayhi salam msimamo wake ndio msimamo sahihi wa Kiislamu, Lau ingelikuwa haifai kumpinga mtawala muovu, Imam Hussein alayhi salam asingetoka kumpinga Yazid ibn Muawiya. Kitendo cha yeye kutoka dhidi ya Yazid kilikuwa cha tufahamisha kwamba huu ndio msimamo sahihi wa Kiislamu, na akautilia nguvu kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pale aliposema, sami'tu jaddi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man raa minkum sultanan jairan mustahillan liharamillah nakithan liahdihi mukhalifan lisunnati rasulillah ya'malu fi ibadillahi bilithmi waludwan thumma lam yughayyir biqawlin wala fi'lin kana haqqan 'ala Allahi an yudkhilahu madkhala. Mtume anasema Muislamu yoyote atakayeona kiongozi muovu anahalalisha mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, anaharamisha mambo yaliyohalalishwa na Mwenyezi Mungu, na asibadilishe kwa kitendo wala kwa kauli, itakuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza pale atakapoingia huyo dhalim. Kwa hiyo Imam Hussein alayhi salam aliutilia nguvu msimamo wake kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad. Hayo kwa mukhtasar ndio ambayo tuliyazungumza, na mpaka kufika hapa tunafika katika jibu la swali letu ambalo mihadhara yote iliyotangulia ilikuwa ni mukaddima, ilikuwa ni utangulizi. Anwani ya mada ilikuwa, je, harakati ya Imam Hussein alayhi salam ilikuwa ni thaura au fitna? Ilikuwa ni mapinduzi? Na tunapozungumzia mapinduzi twazungumzia islah, reforms, kubadilisha pale palipoharibiwa. Je, harakati ya Imam Hussein alayhi salam ilikuwa ni thaura, ilikuwa ni mapinduzi au ni fitna, au ilikuwa ni fujo? Kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo Banu Umayya walijaribu kumchafua kwayo alimamu al-Hussein alayhi salam ni kusema kwamba Hussein alayhi salam alitoka kuleta fujo. Hussein ni khariji, ni muasi. Hussein ataka kupasua swafu za Waislamu, na wakatumia aya na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini Banu Umayya walikuja na propaganda hii? Lengo la kwanza ni taswiru al-Husaini alayhi salam annahu rajulun yas'a lilfurqa, ni kumuonyesha, kumsawirisha Imam Hussein alayhi salam ni mtu anayeleta mgawanyiko katika umma. Watu wametulia, yeye aleta mpasuko katika umma. Watashtiti alkalima, na ataka kulipasua neno la Waislamu, badala ya kuwa neno moja kuwe na maneno mengi. Watamziki sufuf, na kupasua swafu za Waislamu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba Waislamu wampinge alimamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kama ilivyo ada, mtu wa kwanza aliyeongoza kampeni hii ya kumuonyesha Imam Hussein alayhi salam ni mtu anayetaka fitna, ni mtu anayetaka kupasua umma wa Kiislamu ni Muawiya bin Abi Sufyan. Pale alipomuelekea alimamu al-Hussein alayhi salam kwamba Nachelea wewe utaleta fitna, utaleta mpasuko katika umma. Imam Hussein atakiwa anyamaze hata kama mambo yaharibika. Imam Hussein atakiwa anyamaze hata kama Uislamu, dini ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wachafuliwa. Muawiya amwambia Imam Hussein alayhi salam, undhur linafsika walidinika waliummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Jiangalilie nafsi yako na dini yako na uangalie ummati Muhammad. Wattaqi shaqqa asa hadhihi al-ummati wa an taruddahum ila fitnatin, na ogopa, jiweke mbali na kuupasua umoja wa umma huu na kuwarudisha Waislamu kwenye fitna, kwenye machafuko. Muawiya bin Abi Sufyan anajidhihirisha kana kwamba yeye ni mtu anayependa umoja, ni mtu ambaye hataki fitna, ni mtu ambaye anapupa na maslahi ya Uislamu. Ndiyo dhahiri ya maneno haya. Suali ni kwamba Muawiya na Imam Hussein alayhi salam, ni nani aliyekuwa aumia na Uislamu kuliko mwenzake? Ni nani ambaye alikuwa anapupa na Uislamu kuliko mwenzake? Muawiya alikuwa ana hirs na pupa na Uislamu kuliko Imam Hussein alayhi salam. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya 33 ya suratu Al-Ahzab, ayatu at-Tathhir, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad, mtu ambaye Mwenyezi Mungu asema amemtakasa kabisa kabisa, amemwondoshea kila aina ya uchafu. Na rijsi hapa ni rijs maanawi. Huyu ndio ataka kupasua Uislamu, na Muawiya ndo ana hirsu na Uislamu. Mtu ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema inni tarikum fikum athqalaini, na waachia nyinyi vizito viwili, ma in tamassaktum bihima falan tadhillu ba'di abada, maadamu mtashikamana navyo hamtapotea baada yangu milele. Kitab Allahi wa itrati, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani na kizazi changu familia yangu. Walan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd, Bwana Mtume asema na havitaachana Qur'ani na itra mpaka vinifikie katika haudh. Mmoja katika itra ni alimamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyu ambaye Bwana Mtume asema hafarikiani na Qur'ani ndo aleta fitna, ndio haupendi Uislamu, ndio hataki maslahi ya Uislamu. Muawiya alifanya nini katika zama za Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yeye asema haifai kumpinga kiongozi. Yeye hakumpinga Ali bin Abi Talib, yeye hakuanzisha vita vya Siffin. Maelfu ya masahaba wa Bwana Mtume, qurraul Quran, hufadhul Quran, wakauawa. Kule ilikuwa hakuna maslaha ya umoja, kule ilikuwa hakuna maslahi ya Uislamu. Maslahi ya Uislamu ni Waislamu wanyamaze, mwanawe Yazidi atawale. Kwa hiyo haya ni maneno ya kisiasa, ni kalimatu haqqin yuradu biha batilun, kama alivyosema Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Ni neno la haki, lakini makusudio yake ni batil. Mwingine katika wapambe wa Muawiya ni mtu anayeitwa Ubaidullah ibn Ziyad. Huyu alimwambia Muslim ibn Aqil, safiru al-Husayn alayhi salam, baada ya Muslim bin Aqil kukamatwa na kupelekwa kwa gavana Ubaidullah ibn Ziyad, Ubaidullah ibn Ziyad akamwambia, ya shaqu, ewe mwenye kupasua Uislamu, kharajta ala imamika, umetoka dhidi ya imamu wako, washaqaqta asa almuslimin, na ukapasua umoja wa Waislamu, wa alqahta alfitna, na ukaipalilia fitna. Muslim bin Aqil ambiwa anapasua umoja wa Waislamu na amemuasi imamu. Imamu gani? Ni Yazid ibn Muawiya, imamu anayekunywa pombe, sio kwa kujificha, waziwazi. Imamu asiyeswali swala tano, imamu anayemwambia mnadi swala wa swala ya asubuhi, qul lilmunadi bilfalahi khaffifi sauta fi adhani sabahi, mwambieni anayenadi swala asubuhi apunguze sauti swala ya asubuhi. Ma qala rabbuka wailun lisharibina wa innama qala wailun lilmusallina. Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwenye Qur'ani ole wao wanaokunywa pombe. Kuna aya kwenye Qur'ani inayosema hivyo? Hakuna. Ma qala rabbuka wailun lisharibina, Mola wako hajasema ole wao wanaokunywa pombe. Amesemaje? Walakinahu qala wailun lilmusallina, ole wao wanaoswali. Huyo ndiye imamu, huyo ndiye khalifa ambaye ukitoka umempinga Mungu, ukimpinga yeye umempinga Mtume, umeipinga Qur'ani, umevunja umoja. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muslim ibn Aqil akamwambia, kadhabta ya ibn Ziyadi, umesema urongo ewe Ibn Ziyad. Innama shaqqa asa almuslimina anta wa abuka Ziyad, aliyepasua umoja wa Waislamu sio mimi wala sio Hussein. Aliyepasua umoja wa Waislamu ni wewe na baba yako Ziyadu ibn Abihi, ni Yazid ibn Muawiya, ni Muawiya bin Abi Sufyan. Hawa ndio waliopasua umoja wa Waislamu, sio alimamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo Muawiya na genge lake walitumia jambo ambalo limehimizwa kwenye Qur'ani, umoja. Bila shaka umoja umehimizwa kwenye Qur'ani. Mtume amehimiza umoja katika maneno yake. Hili ni jambo halina khilafu, lakini lilitumika kisiasa. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza umoja katika Suratul Anfal aya 46. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa atiu Allah wa rasulahu, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tanaza'u, wala msizozane, fatafshalu, mkashindwa, watadhhaba rihukum, zikaondoka nguvu zenu, wasbiru, na subirini, inna Allaha ma'as sabirin. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu wawe kitu kimoja, ni jambo zuri.
Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehimiza umoja bila shaka, na amehadharisha na watu kuvunja umoja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, asema man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahid, atakayewajilia na jambo lenu ni moja, mmeungana, mko chini ya mtu mmoja. Yuridu an yashuqa aswakum, ataka kuwagawanya, ataka kuleta mpasuko, au yufarriqa jamaatakum, au ataka kugawanya kusanyiko lenu, faqtuluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu huyo muueni. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam azungumzia kiongozi wa Kiislamu, kiongozi anayetawala kwa Qur'ani, anayetawala kwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na Yazid hana sifa hizo. Yazid hata yale mambo ya faradhi ambayo kila Muislamu yatakiwa ayafanye alikuwa hayafanyi. Swala tano mathalan, Yazid alikuwa anakunywa pombe wazi wazi, amevuka daraja ya isyan, amekwenda kwenye daraja ya fusuq. Fasik ni mtu ambaye haogopi kudhihirisha maovu, hana haya, haoni haya watu wala hamuoni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye ambaye kiongozi anayetawala kwa Qur'ani ndio ambaye huruhusiwi kumpinga, sio Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo suala ambalo liko mbele yetu, je, kila harakati ya mapinduzi dhidi ya kiongozi ni uasi na ni dhambi, au wakati mwingine uasi na upinzani dhidi ya kiongozi mwovu unatakikana? Je, Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi alipompinga Yazid ibn Muawiya alifanya dhambi? Kwa sababu Yazid ni kiongozi, haifai kumpinga. Je, haraka ya Imam Hussein alayhi salam ni fitna, ni fujo, au ni thaura, au ni mapinduzi yanayolenga kuleta islah, kuleta matengenezo katika umma wa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, tofauti baina ya thaura, mapinduzi, na fitna, fujo, ni kwamba fitna ni pale kunapokuwa na harakati ambayo haki na batili haiko wazi, kunapokuwa na mzozo kati ya watu wawili na haijulikani kinachogombewa, haijulikani ni nani mwenye haki na ni nani mwenye batili. Hapa twasema hii ni fitna, hii ni fujo. Mtu anyanyua, atangaza kauli mbiu nzuri, haki na usawa, lakini ndani ana malengo yake binafsi. Hii ni fitna bila shaka. Lakini kunapokuwa haki na batili iko wazi, fulani yuko kwenye haki na fulani yuko kwenye batil, hapa hakuna fitna, hapa hakuna mkanganyiko. Muislamu yatakiwa aungane na watu wa haki dhidi ya watu wa batili. Katika vita vya Jamal ambavyo vilipiganwa baina ya alimamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, Na upande wa pili kuna masahaba wa Bwana Mtume wakiongozwa na Aisha, Mama Aisha Ummul Mu'minin, Talha na Zubair, na huku kuna Ali bin Abi Talib, kuna Ammar ibn Yasir, kuna Miqdad. Kuna bwana akachanganyikiwa, aunge huku kwa ndugu yake Mtume Ali bin Abi Talib au aunge kwa mke wa Mtume Mama Aisha, hajui ende wapi. Amwambia, ya Amira almu'minin, mimi nimechanganyikiwa, wewe ni ndugu yake Mtume, mtu wa kwanza kumwamini Mtume, na huku kuna mkewe Mtume Mama Aisha, nende wapi? Al-Imam Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akamwambia, la yu'rafu al-haqqu birrijal, haki haifahamiki kwa kumtizama mtu usoni. Huwezi kujua haki kwa kutazama huyu ni fulani mwana wa fulani. I'rif al-haqqa ta'rif ahlahu, itambue haki kwanza, kisha utamjua ni nani mwenye haki. Usiangalie watu usoni. Ukiangalia watu usoni utapata tabu, sema lakini huyu ni fulani. Kwa hiyo wewe tafuta kati yangu mimi na Mama Aisha ni nani yuko kwenye haki. Hatuwezi kuwa sote tuko kwenye haki na tupigana, lazima mmoja atakuwa yuko kwenye batili. Maadamu tumezozana, lazima mmoja atakuwa yuko kwenye haki na mwingine yuko kwenye batili. Kwa hiyo i'rif alhaqa ta'rif ahlahu, ijue haki kwanza, kisha utajua ni nani mwenye haki. Kwa hiyo ikiwa haki na batil haijulikani, hiyo ni fitna. Lakini ikiwa twajua hii ni haki iko wazi na hii ni batil iko wazi, Uislamu watuambia tuungane na watu wa haki dhidi ya watu wa batil. Hakuna kuvunja umoja hapo, hakuna fitna, kwa sababu haki iko wazi na batili iko wazi. Na haya ni mafundisho ya Qur'ani, ndugu zangu. Katika Suratun Nisa aya 75, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min arrijali wan nisa'i wal wildan, mna nini nyinyi hampigani katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya wanyonge katika wanaume na wanawake na watoto, alladhina yaquluna, ambao wanasema rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, ewe Mola wetu tutoe katika kijiji hiki ambacho watu wake ni madhalimu, waj'al lana min ladunka waliya, na tuwekee msimamizi, waj'al lana min ladunka nasira, na utuwekee mtetezi. Ndugu zangu, katika aya hii twajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ad-da'watu ila al-jihadi difa'an 'anil madhlumin. Subhanahu wa ta'ala atuamrisha, sio kusema, sio kuchukia, tuingie vitani kwa ajili ya kuwatetea madhalimu, kwa ajili ya kuwapinga madhalimu na kuwatetea wanyonge. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mna nini nyinyi hampigani katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wanyonge? Je, Mungu hapa aamrisha fitna? Aamrisha mpasuko? Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo twajifunza ni wajibu almuslimina fi difai an dhu'afai walwuquf dhiddu adh-dhulm hatta law tatallaba dhalika alqitalu fi sabilillah. Ni wajib Waislamu wapigane, watetee wanyonge, watetee haki, hata ikibidi kuingia katika mapigano, Haya ndiyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mafundisho ya Qur'ani tukufu. Je, utasema Qur'ani yaamrisha fitna? Qur'ani yaamrisha kupasua swafu za Waislamu? La. Kwa hiyo tunafahamu vipi kwamba hii ni thaura, ni mapinduzi, na hii ni fitna, na hili ni fujo, na huu ni uasi tu? Ikiwa umoja baina ya Waislamu ni umoja wa khairi, ala alkhairi walhuda wa hifdhu ddin wa nusratu almadhlum wa ighathatu almalhuf, ikiwa Waislamu ni wamoja katika uongofu, ni wamoja katika kunusuru wanaodhulumiwa, ni wamoja katika kutetea wanyonge, fahuwa amrun matlubun bal wajibun, ni lazima watu waungane kwa ajili ya kutetea umoja. Walkhuruju ala hadhihi alwahdati marfudun, na yeyote atakayetoka kuupinga umoja wa kutetea haki, umoja wa kutetea wanyonge, huyu ndiye Mtume asema auliwe, huyu aleta fujo, kwa sababu Waislamu ni wamoja katika haki. Wa idha kana al-i'tiradu ala adh-dhulmi wal-udwan, ikiwa mtu atatoka katika kundi kwa ajili kundi lile liko kwenye batili, kundi lile sio la kutetea wanyonge, kundi lile sio la haki, fala yuaddu amalan inshiqaqiyan madhmuman, utokaji huo hauhisabiwi ni uasi, hauhisabiwi ni fujo, hauhisabiwi ni fitna, bal huwa amrun matlubun, bali ni jambo ambalo latakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, latakiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kwa sababu Uislamu unakataa kaida inayosema salamun ala kufrin yuwahidu bainana wa ahlan wa sahlan ba'dahu bijahannama. Uislamu unakataa kanuni hii kwamba amani kwa ukafiri ambao watuunganisha, amani kwa batili, kwa dhulma ambayo yatuunganisha, lakini baada yake nini? Baada yake ni ahlan wa sahlan ba'dahu bijahannama, baada yake ni kwenda jahannam. Umoja huu ndio umoja unaotakiwa na Uislamu? La, umoja huu sio umoja unaotakiwa na Uislamu. Umoja unaotakiwa na Uislamu ni ule umoja ambao utatupeleka peponi, sio umoja ambao utatupeleka motoni. Kwa hiyo thaura ya Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, ni thaura Qur'ania, ni thaura ya Kiqur'ani, ni thaura nabawia, ni thaura ya kisunna za Mtume, ni thaura insania, ni thaura ya kibinadamu, ni thaura, ni mapinduzi bikulli almaqais, kwa vipimo vyote, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni Uislamu. Allahumma, Imam Hussein asema na namalizia, Allahumma inni lam akhruj ashran wala batiran wala dhaliman wala mufsidan wa innama kharajtu li talabi alislahi fi ummati jaddi rasulillah. Ewe Mola, hakika mimi sikutoka dhidi ya Yazid ashran, kwa kiburi, au batran, au kwa majivuno kwamba mimi ni mjukuu wa Mtume, au dhaliman, au sikutoka kumdhulumu mtu, au mufsidan, au kuleta ufisadi katika ardhi, sikutoka kwa yote hayo. Wa innama kharajtu li talabi alislahi fi ummati jaddi rasulillah, hapana vingine nimetoka kwa ajili ya kuleta islah, kuleta matengenezo katika umma wa babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala
Muhammad.
Uridu an amura bil ma'ruf, nataka kuamrisha mema, kwa sababu mema yalikuwa hayakatazwi tena, hayaamrishwi tena. Wa anha anil munkar, na nataka kukataza maovu. Wa asiru bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib, na nataka niende kwa mwendo wa babu yangu na mwendo wa baba yangu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sallallahu Muhammad. Huo ndio msimamo wa Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Assalamu alayka ya sayyidi wa maulai ya Aba Abdillah al-Hussein wa ala al-arwah allati hallat bifinaik wa anakhat birahlik. Alaykum minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladi al-Hussein jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.